Of course kuna utofauti kiasi fulani kutoka misimu ya nyuma kidogo kuja kwenye msimu huu. Hata ukiangalia mfano mechi ya kwenye ligi Simba alipoteza, lakini kuna namna ambavyo walikuwa wanaona kuna uwiano, yani Simba walikuwa wanaweza kubisha. Hata mechi ya Community Shield pia Simba walionyesha ushindani tofauti na hizo mechi mbili za ligi za msimu uliopita. Mechi za mbili za ligi za msimu uliopita Simba alipoteza hizo mechi kirahisi sana, yani Yanga alishinda, alafu alishinda easily kabisa, wala hakuhitaji kufanya jitihada za ziada ili kushinda hizo mechi mbili za ligi za msimu uliopita. Mechi ile walioshinda 5 na akili na hiyo mechi ambayo walishinda 2. Hizi mechi mbili, mechi moja ya Community Shield na mechi moja ya ligi, Yanga alilazimika kufanya kazi ya ziada kuweza kuchukua huo ushindi mbele ya Simba. Kwa hiyo at least hapa katikati Simba wameonyesha na wao kwamba wanaweza kubisha, lakini bado haijafikia kwenye hiyo level sasa ya kwenda kuchukua alama 3 kwa Young Africans. Kwa performance ambayo wamekuwa nayo Simba kwenye kipindi cha hivi karibuni, nafikiri wanahitaji kuonyesha cha ziada zaidi. Kutoka pale Simba alivyocheza mechi ya fainali zile mbili dhidi ya Berkane mpaka leo hii bado sijamuona Simba ambaye yupo sawa sawa. Kwenye mechi ya ligi na mechi ya A4 waliocheza na Singida, zile mechi mbili, wamekuja kucheza na Ken Gold, wamekuja kucheza na Kagera. Unaona performance ya Simba bado haipo kwenye ile level, kuanzia mchezaji mmoja mmoja, lakini hata energy ile ya timu. Na kama kweli una dhamira ya kuokota chochote mbele ya Yanga, energy yako inatakiwa iwe ya hali ya juu. Yani hiyo ndio kitu cha kwanza, yani ule upambanaji, yani kujituma kwenu kunatakiwa kuwe kwenye level ya juu. Kwa ajili nilikuwa naambia Atim, Yanga ni timu ambayo ina dynamics tofauti tofauti, yani wale wana njia tofauti tofauti, sio timu ambayo yenye njia moja. Unajua kuna timu fulani ukienda kucheza nao mnakuwa mnaambiwa kwamba stop mtu fulani, mmeistop hiyo timu. Mfano kuna kipindi tulikuwa tunasikia stop Khalid Aucho, umeistop Yanga, ama ukicheza na Simba stop Ngoma, umestop Simba. Lakini nafikiri wanaosema kwamba stop Aucho umeistop Yanga kuna sehemu wanakosea.
Tutarejea hapo kwa kumsimamisha Aucho ili usimamishe Yanga. Wanakosea vipi?
Yeah, nilikuwa nasema kwa kipindi kirefu tulikuwa tunajua kwamba Yanga ukimstop Khalid Aucho basi umeistop Yanga nzima jinsi ambavyo itakuwa ina operate pale uwanjani. Kitu ambacho mimi nafikiria tofauti, kwa kiasi fulani utakuwa umewapunguzia hatari, lakini sio kwamba utakuwa umeimaliza hatari kutokana na aina ya wachezaji ambao wanaiunda Yanga wenyewe. Yanga wana wachezaji wengi ambao wenye uwezo wa kucheza maeneo tofauti tofauti na technical ni wazuri sana, haswa wale viungo wao watatu wa juu. Saizi tunamwona kuna Max Nzengeli pale, kuna Pacome pamoja na Chama. Wale kiuhalisia wote ni namba 10, alafu technical ni wazuri. Kwa hiyo hata inapotokea ama wanapo sense kwamba leo viungo wetu wa chini Khalid Aucho labda Mudathir Yahya hawapo vizuri, labda wanakwama kwenye kuivusha mipira kutoka nyuma kwenda mbele mara kwa mara, unaweza ukamwona labda mtu kama Pacome anaamua kurudi nyuma kidogo. Yeye ana uwezo kuchukua mpira kutoka kwa walinzi na akaipiga pasi ya mbele ama akaamua kudribble na ule mpira mwenyewe. Tunajua ubora wa Pacome kwenye kudribble, kwenye kupita kwenye msitu wa wachezaji. Max pia ni hivyo hivyo, playmaking ability yake ni nzuri na pia ana uwezo pia wa kudribble kwenye maeneo finyu. Chama nafikiri wala hahitaji tena maelezo, level yake ya kuplaymake timu ipo hali ya juu sana. Then labda ikitokea unamuona labda Pacome ama Max au Chama ameamua kurudi kwenye line ambayo yupo Khalid Aucho, ni Mudathir Yahya ndio ambaye atatoka kule nyuma atafanya run kuelekea mbele na anakuwa anaongeza options zile za kupokea mipira kwenye eneo la hatari. Kwa hiyo Yanga jinsi walivyo wana dynamics nyingi, yani ni timu ambayo yenye njia nyingi sana kutoka nyuma na kuamua kuprogress ule mpira, na hata akifika mbali hakuna mahala unaweza ukawafeel kwamba hawa ndio nitakaowazuia, kwa ajili ya wachezaji wao wengi wanaweza kubadilishana sana nafasi. Imagine nimekwambia hao viungo wao watatu jinsi ambavyo wapo flexible, then pale juu pia wanakuwa na Prince Dube ambaye kuna muda anaweza akadrop chini akaamua kuwa kama namba 10, alafu namba 11 akaamua ku attack space ambayo imeachwa na Prince Dube. Kwa hiyo Yanga timu yao ilivyo Kukabiliana nayo ni ngumu sana. Yaani ni timu ambayo yenye njia tofauti tofauti, alafu wachezaji wao wengi tayari ni matured na wana uhakika na kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo linapotokea tatizo lolote pale uwanjani, wao wenyewe binafsi yao huwa wanaweza kupata solution. Mimi kwa kikosi ambacho walichokuwa nacho Yanga, unajua kuna timu inakaa pamoja na kwa experience waliokuwa nao na jinsi ambavyo wanaelewana, unaweza kufikiri kwamba wanahitaji kuwa na kocha kama takwa la kikanuni, lakini kupata tu msaidizi. Lakini wao wenyewe ukiwaweka pale uwanjani huwa wanaweza kupata solution kwa jinsi ambavyo wanajuana na jinsi ambavyo ule uwezo waliokuwa nao. Kwa hiyo nafikiri Yanga of course wanahitaji kocha, lakini sidhani kama kocha unakuwa na kazi sana. Yaani waeke tu pale uwanjani, wao wenyewe kwa experience zao huwa wanaweza kupata solution na kutatua matatizo ambayo yanaendelea kiwanjani. Kwa hiyo kwa ninavyoona Yanga, nilikuwa namwambia hapa team of Mike, nafikiri kwenye hii ligi hakuna timu ngumu kucheza nayo kama Young Africans. Yani wale wanakuheadache ya
Kwa ni ngumu kukabiliana nayo, sawa. Haiwezekani kukabiliana nayo. Kwa kuwa ni ngumu ni kitu kimoja, alafu kuna inawezekana ama haiwezekani.
kukabiliana nayo. Mimi njia ambayo nafikiri Yanga inaweza ikawa rahisi kumkabili ni paki basi.
Yaani Simba ingie kwenye hii mechi kwenye dabi akapaki basi.
Sio kweli.
Kama yani njia ya kumzuia Yanga.
Yaani unamzungumzia Simba na akapaki basi dhidi ya Yanga, si ndio?
Sio kweli NASRI. Kwanza hicho kitu hakitotokea.
Ama unaizungumzia timu gani?
Sasa mimi sizungumzii kitu ambacho kitaenda kufanywa na Yanga. Nimejibu swali niloulizwa na Ahmed.
Ndio nasema kuna vilabu vingine 15 Simba wakiwemo. Unawazungumzia Simba ama wote wakicheza na Yanga wapaki basi?
Kwenye hii ligi.
Kesho kwenye dabi Simba apaki basi ili akabiliane na Yanga.
Kesho
Kwenye Mrs. Bin, kwenye hii ligi kiukweli approach pekee ninayoijua mimi kwa hizi timu zingine kwenda kumkabili Yanga vizuri ni kupaki basi dhidi ya Yanga.
Ndio nakwambia timu zingine zipi akiwemo na Simba.
Simba yani.
Ya akiwemo na Simba.
Kwa kesho akapaki basi.
Kama kwa mfano kocha ningekuwa mimi, of course naenda kuiset pale timu ya kupaki basi.
Ungekuwa Fadlu unawaambia bana mnyama kesho wachezaji wangu tupaki basi.
Lakini sio kwamba ndio lazima Simba afanye hivyo. Unajua, na ndio maana timu fulani inaweza ikawa na kocha fulani. Kwa mfano Jose anaenda kupakia basi, lakini Pep hapaki basi. Kwani Jose akipaki basi ni dhambi? Au nani Simeone akipaki basi huwa ni dhambi?
Sasa kwa sababu ni utaratibu wake, lakini wewe umesema
Tujiulize kitu kimoja Nasri.
Sasa na mimi
kwamba ili ukabiliane na Yanga hiyo ndio njia pekee.
Tujiulize kitu kimoja Nasri.
ndio mimi nikwambie kitu kimoja.
Kwenye nyakati kwenye
Unaona jinsi ambavyo Yanga wanacheza. Njia moja ya kuwazuia wa press kuanzia juu. Yaani wale viungo wao wale wakishuka chini wakiamua kuchukua mipira kutoka nyuma kuiprogress mbele, usiwafanye wa progress ule mpira vizuri, wazuie kule kule. Yaani wa press kweli kweli. Aucho usimpe muda wa kupiga pasi kwenda mbele. Yaani mpress kweli kweli. Ukiwaacha wawe na utulivu, wautoe mpira kule kwa kina Dickson Job ufike kwa kina Khalid. Kwa kina Khalid wakiupiga mpira kwa kina hivi, imagine kunakuwa kuna link rahisi ya Pacome kupata mpira mara kwa mara, Max kupata mpira mara kwa mara, Dube kupata mpira mara kwa mara, Mzize kupata mpira mara kwa mara. Na wale walivyokuwa technically ni wazuri na walivyokuwa wafanisi kwenye matumizi ya nafasi, watakudhuru hawakudhuru? Kama huwa press vizuri kuanzia juu, si watakudhuru?
Kwa kuna upande mmoja peke yake wenye kuweza kutoa madhara. Simba hawawezi kufanya hilo, hawana wachezaji hao wa kupress pamoja na kuadhibu.
na Simba uwezo wa kupress, na Simba uwezo Nasri wa kupress kuanzia juu wanao vile vile.
Sasa kupress kuanzia juu.
Simba uwezo huo wanao.
Hey. Hivi Ahmed, nikwambie kitu kimoja.
Unabisha sasa?
Ahmed, subiri nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Umewaona siku ile Berkane walipompress Simba? Uliwaona Berkane walipompress Simba kule Morocco?
Nilikuwepo uwanjani, nilikuwa natazama pale.
Usilio ile ya Morocco, unaona Berkane alipopress vile Simba?
Ile ya Morocco. Ndio.
Kuna timu gani kwenye nchi wanaweza kupress kama vile? Ulishawahi kuiona timu yoyote na press kama vile?
Simba kuelekea mechi ya kwanza ya fainali dhidi ya Berkane, moja kati ya strength yao kubwa kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa ni kufanya high turnover, kukabia kuanzia juu kwa mpinzani na kupora mpira.
Wanamkabia nani?
Si kwenye mechi za kimataifa.
Of course mechi za kimataifa wanamkabia nani? Unadhani kwani kwenye mechi, kwa mfano group ambalo walikuwepo Simba.
Yaani unajua hoja yangu ni moja NASRI. Kitu ambacho wewe umekisema ambacho Simba wanataka kukifanya ili kukabili settled build up ya mtu kama Yanga kwa jinsi ambavyo wanaanzisha mashambulizi ni kitu ambacho Simba kipo ndani ya uwezo wao.